Siku ya tatu ya usajili wa wapiga kura kwa njia ya kielektroniki na bado idadi ya Wakenya wanaofika katika vituo vya kusajiliwa ni ndogo mno. Mkoani Pwani ambako wengi walitazamia kuwa shughuli hiyo huenda ikasambaratishwa na tishio la vuguvugu la MRC, tayari makarani 8 katika eneo la Kwale wamejiondoa kwenye shughuli hiyo kutokana na vitisho vya wenyeji kuwa hawataki zoezi hilo kuendelezwa.
Waliogopa wenyewe huko Ng'ombeni, huko Waa, Vuga, Kombani, waliogopa wao wenyewe kwenda kufanya kazi, na walipoogopa haikuwa shida kwetu, kwa sababu tunao ambao tumewatrain wa kuzidi, ikitokea jambo kama hilo tuweze kuweka. Kwa hivyo saa hiyo hiyo tuliweza kutukua wale wengine ambao tulikuwa tumewatrain na tukawaweka, na sasa kazi ikaendelea.
Idadi ya waliofika kujisajili katika vituo vingi mkoani Pwani ikiwa ni ya chini mno, na tume ya IEBC sasa inawataka wapwani kupuuzilia mbali wale wanaowahadaa kuwa wasishiriki shughuli ya upigaji kura.
Nataka kuambia hao wenye kutishia watu, tafadhali, hii mpaka sasa bado tuko Kenya. Maadamu bado tuko Kenya, wacha tufanye kama Wakenya wanavyofanya.
Tunaambia watu huko kwamba kama ukiboycott ku register kama ama to vote, kuna wale wengine ambao watakuja kujisajili na pia watapiga kura. Kwa hivyo hata kama wana complain, hawa watu watapiga kura hao kura na wachagulia hao leaders ambao labda hata wataka.
Swala la iwapo muda wa usajili utaongezwa baada ya tarehe 18 mwezi Disemba pia limejitokeza, na mwenyekiti wa tume ya IEBC Isaack Hassan amesisitiza kuwa tarehe hiyo itasalia vivyo hivyo. Hata hivyo, katika maeneo yaliyokumbwa na ghasia, makarani watazidisha saa za usajili hadi usiku ili Wakenya wote wawe na fursa ya kuafikia haki hii ya kidemokrasia.
Kuhakikisha kwamba wamekaa kila siku hata Sunday na public holiday mpaka saa 2 ndio wapate, except mahali ambayo kuna insecurity wafunge ali watoke, lakini hatuwezi kuongeza muda vile nimesema.
Madai yaliyoibuka katika maeneo kadhaa ya kwamba kuna Wakenya waliotatizika kujisajili kutokana na misingi ya mitindo ya mavazi ya kidini, hasa mtindo wa kuficha nyuso, sasa ametatuliwa, ambapo watahitajika tu kuhakikisha kuwa maumbile yao ya uso yananaswa.
The whole thing about BVR is the photograph and the fingerprint. So if you put a big cloth on your face, how are we going to get your full facial photograph? So they can keep their headscarf, but they need to remove the outer clothing to allow the photograph to take the ear.
Tume ya IEBC inasisitiza kuwa changamoto za hapa na pale zinazidi kuepukika na lengo lao litaafikiwa.
Ningependa kuwahimiza kila mtu kwamba hii chaguzi si tu kazi ya IEBC. Kila mtu ako na jukumu ya kusaidia nchi. Hii ni uchaguzi yetu kama nchi. Kwa hivyo wanasiasa, religious leaders, watu wa media, civil society, tunapenda pia kuomba watusaidie tuweze kupata hii uchaguzi iwe sawa.
Mbali na changamoto za hapa na pale, tume ya IEBC inatarajia kusajili takriban wapiga kura milioni 18 shughuli hii itakapokamilika. Kwa hivyo, jukumu lako kama Mkenya kujitokeza ili usajiliwe. Andas Ihachi, Citizen Nipashe, Nairobi.